Usiniangalie mnafiki mkubwa. Wewe uliniambiaje kuhusu huyu mtoto? Si uliniambia kwamba huyo mtoto mimi nimemchukua? Haya, unaweza kuniambia umemkuta kwenye begi langu la nguo?
Dada, sasa yote yanatoka wapi? Kikubwa cha kumshukuru Mungu mtoto ameshapatikana.
Funga domo lako wewe. Unafikiri ni rahisi rahisi kama unavyoongea? Yaani unaongea simple sana. Umesahau siku ile ulivyokuja na loni hapa mkanya shombo? Eh? Unafikiri mimi nijisikia vizuri? Naomba unisikilize wewe. Siku nyingine tena ukiniuliza kuhusu huyo mtoto, utanijua mimi vizuri, nitakuchafua. Alafu mama yake sikashapatikana. Naomba mumtafute umgee huyo mtoto. Sihitaji karaha hapa nyumbani.
Sawa dada, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Na unielewe, sio uongee tu.
Vipi mkuu? Mbona leo umeniita kwenye mazingira haya? Kuna tatizo au kuna shida?
Ndiyo kuna shida. Ndio maana umeona nimekuita kwenye mazingira kama haya. Kiukweli mpaka ninavyoongea hapa nguvu zetu zimeshaanza kupungua. Na nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kinachohitajika hapa ni kafara ili tuweze kurudisha nguvu zetu.
Kafara gani tena hiyo mkuu wangu?
Kafara sio mnyama tena kama tulivyozoea. Ni kafara ya binadamu.
Lakini mkuu, inawezekana vipi kuipata kafara ya binadamu? Au huoni kama tatizo kwa upande wetu?
Kipanya, tatizo lako ni mjuaji sana. Ndio maana nimekuita hapa tuweze kujadili tunawezaje kuipata hiyo kafara.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sasa wewe sema utatekeleza. Nimeshazoea kuwa nakupa majukumu, unaanza kutafuta mademu. Awamu hii nikikushika umefanya ujinga, basi hiyo kafara utakuwa ni wewe. Unaweza ukaondoka.
Nilijua tu. Yaani hata mwaka bado hujafikisha. Lakini lengo lao linaenda kukamilika.
Loni, ni bora hata tulivyokutana. Maana nilikuwa nakuja huku shambani kwako nikwambie kwamba mtoto nimeshampata.
Umempata wapi?
Kama kawaida anachukuliwa na anarudishwa pale pale nyumbani.
Hivi ni nani huwa anamchukua huyu mtoto?
Hata mimi najiulizaga, ni nani anayemchukua na kumrudisha pasipo sisi kujua?
Asante Mungu kwa kuwa tumempata mtoto. Ila Kibena, mimi nadhani tunatakiwa tuweke mtego ili siku moja tuje tumgundue huyu mtu ni nani na anamchukua mtoto kwa nia gani na anampelekaga wapi.
Ni kweli Loni. Alafu kuhusu mama wa mtoto tunafanyaje?
Mimi nadhani yule mama atarudi pale nyumbani kwenu na mimi baadaye nitakuja, kisha tutamkabidhi mtoto wake.
Sawa.
Tuongozane, maana nimekuja shambani leo, sina nguvu kabisa ya kufanya kazi. Nilikuwa narudi nyumbani tu.
Sawa, haina shida.
Za saizi dada.
Salama.
Samani, hivi Kibena nimemkuta?
Kibena hayupo. Hayupo.
Ah, kama hayupo sawa, kwa heri.
Wewe, hem, subiri kwanza. Mimi sio mara ya kwanza wala mara ya pili kukuona na kudai kwamba Kibena ni rafiki yako, lakini mimi ninachojua mdogo wangu hana rafiki yoyote hapa, na wewe sura yako ni ngeni kiupande wetu. Unaweza ukanambia we ni nani na unahitaji nini kwenye familia yetu?
Ni kweli mimi sio rafiki yake Kibena, ila mimi ni mama yule mtoto ambaye alikuwa naye Kibena.
Oh, kumbe ndo wewe. Basi sawa, Kibena hayupo.
Haya sawa, kwa heri.
Mimi sidhani kama tutakuwa na muda mwingi tena wa kujadili, kwa sababu maswali yote nilokuuliza umeshanijibu, na tulichokuwa tumekisubiri ni huyu mtoto apatikane, na uzuri Mwenyezi Mungu amesaidia, mtoto amepatikana tayari. Kibena, mimi nadhani ni wakati wa kumkabidhi kwa mama yake huyu mtoto.
Ni kweli Loni, ila nitamisi sana huyu mtoto, maana yeye ndo alikuwa furaha yangu hapa nyumbani. Dada, naomba umpende mwanao kama nilivyompenda mimi, na usijaribu kumtupa tena.
Sawa, haina shida. Kikubwa tu ni washukuru nyote kwa msaada mlionipatia. Sina cha kuwalipa, ila natumai Mwenyezi Mungu atawalipeni.
Kingine ni kushauri, shida ndogo ndogo za dunia sije zikakufanya ukamwacha mwanao.
Sawa.
Kibena, mimi nadhani wakati wetu wa kuishi na huyu mtoto umeisha. Sasa ni wakati wa kwenda kuishi na mama yake.
Loni, nilimzoea sana yule mtoto na sijui kama nitaweza kuishi bila yeye, maana yeye ndo ilikuwa faraja yangu hapa nyumbani.
Huna budi kuzoea. Tambua yule sio mtoto wetu, tulimsaidia tu, na sasa ameshampata mama yake. Mimi nadhani hata ukaribu wetu utakuwa unaishia leo, kwa sababu alitufanya tuwe karibu ni yule mtoto. Tayari ameshakwenda kwa mama yake, hivyo sidhani kama tutakutana tena mara kwa mara, ila kwa kuwa tupo kijiji kimoja tutakutana tu, sisi sio milima. Baadaye.
Sio mwanangu jamani, mimi huyu nilidanganya. Sio mwanangu jamani, mimi sio mwanangu.
Sielewi mimi nini kinaendelea.
Mimi mwenyewe nashangaa Loni. Mtu amekuja akiwa analia akimhitaji mtoto wake, alafu nashangaa anasema kwamba sio mtoto wake.
Mbona mambo yanachanganya? Mtu ametia huruma vile kwamba ni mwanae, kumbe sio mtoto wake. Na nini kimemkuta mpaka anasema sio mwanae? Huu ni wakati wa kuwa makini sana. Na huyu mtoto hatuna budi kumpatia mtu mwingine tena, kwa sababu watu wanaomtafuta huyu mtoto sio wema, na sijui ni kwa nini wakimchukua wanamrudisha. Kuanzia leo, hata akitokea nani, hatutamkabidhi tena huyu mtoto. Sijui umenielewa?
Sawa Loni, nitaishi na huyu mtoto mpaka kufa kwangu na si kumpatia mtu mwingine tena.
Na amesha kuzoea, si unaona anakuchekea. Hii itakuwa baraka kutoka kwa Mungu imekushukia. Mfanye kuwa mwanao na yeye akufanye kuwa mama yake. Sawa?
Sawa Loni.
Kama Bikira Maria tu, baba yake hajulikani. Yeye amekuja natia huruma, oh mwanangu mwanangu, kumbe sio mtoto wake. Ila binadamu wabaya sana. Sasa mimi naondoka. Asije akatokea mbwa mwingine akasema kwamba huyo ni mtoto wake. Sawa? Kuanzia leo huyo ni mtoto wako.
Mkuu, taarifa. Maadui sasa hivi wanazidi kuongezeka, na tena maadui wenyewe wanaonekana ni maadui wakubwa sana. Sasa hivi wanaamua kujibadilisha kuwa wazazi wa yule mtoto. Leo ilikuwa bado kidogo tu, mkuu wangu, yule mtoto akienda kwa watu wabaya, lakini anaonekana yule binti uwezo wa nguvu yoyote kuyayuka au kufanya kitu chochote hana. Nilijaribu kumwadhibu na kumpa honyo na kuenda kumrudisha kule mtoto alipomtoa. Mkuu wangu, inapaswa tuwe makini sana.
Kipanya, nadhani hii inasababishwa na nguvu zetu kupotea. Ndio maana tunashindwa hata kugundua mtoto pindi ambapo anataka kuibiwa. Alafu Kipanya, nilikwambia kuhusu ushughulikie swala la kafara, umefikia wapi?
Mkuu wangu, kafara binadamu bado inanipa wakati mgumu kwa upande wangu, maana nimezunguka kijiji kizima sijapata mtu wa kumtoa kafara. Mkuu wangu.
Kipanya, tatizo lako ni malaya sana. Wewe ni malaya ambao umekubuhu. Mtu sahihi aliyokuwa anastahili kutolewa kafara ni yule mama feki ambaye anaumwa UTI, kizazi hana, atafuta watoto wa kuiba. Basi yule ndio ilitakiwa umlete hapo tuweze kumtoa kafara. Sio, unanielewa?
Mkuu, hayo ni makosa yangu. Sasa kokote ninapomuona lazima nimchukue ili tuje kumtoa kafara mimi na wewe.
Inapaswa ufanye hivyo, maana tukiendelea kuchelewa chelewa hata nguvu zile za kumlinda ule mtoto zitaisha. Tutashindwa kukamilisha mpango wetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Nakusisitiza, acha umalaya. Mimi najua yule ulikuwa na chance ya kumkamata na kumleta hapa. Ile umemuona anatikisa bogojo bogojo, akupagawisha, ndio maana umemwacha. Kipanya, takula kwako. Ondoka hapa.
Mkuu! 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 Mkuu!
Vipi? Mbona umeniita?
Mkuu, ile kazi yako nimeishindwa. Yule mtoto ulioniagiza Analindwa na watu wenye nguvu za ajabu, hivyo nimeshindwa kumpata na wameniadhibu vya kutosha.
Kipindi chote ulikuwa wapi? Na mbona hukuja kunipa taarifa aina yoyote?
Hivyo nilikuwa nalifanyia kazi hilo swala na ndio maana nikachelewa.
Kwa hiyo unahitaji nguvu, si ndio?
Ndiyo mkuu, nahitaji nguvu ili nikabiliane nao.
Nimeshakupa hizo nguvu ambazo ulikuwa unazihitaji. Sasa ninachokihitaji ufanye kazi yangu ambayo mimi naitaka,
Sawa mkuu, nashukuru sana na kuahidi nitafanya chochote kile ukitakacho ili kutimiza hili swala.
na yoyote atakayekuzuia basi usichoke kumuua, muue.
Sasa nimerudi kivingine tena. Kikubwa ninachokitaka ni mtoto, sio kingine.